Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, inna Allaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami sura zenu, hana shida nazo. Aliyekuwa na sura mbaya, mnyenyekevu, mcha Mungu, muumini, peponi ataingia. Atakayekuwa na sura nzuri kuliko watu wote akamuasi Allah na uzuri wa sura yake, motoni atapelekwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hana shida na sura, wala amwalikum, wala hazitazami mali zenu. Usifikiri kwa utajiri wako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteua na amekuchagua, na kama ulivyopata uzuri duniani na utajiri, kule akhira umesha ukata, umeshapata pepo. Umedanganyika. Siyo hayo anayaona Allah, yote hiyo ni mitihani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatazama nini katika upande wa ibada? Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Anachokitaka kwako katika ibada zako ni nyoyo, moyo wako. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, kuna vazi na vazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mavazi ya aina mbili. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, ya bani Adam, sema naam, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum, enyi wanadamu tumekuteremshieni nguo zinazoficha tupu zenu, mili yenu, nguo za kuficha mili, za kutustiri. Warishan walibasu taqwa dhalika khair, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo za mapambo. Waliokuwa na mali wavae nguo za fahari. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni lipi lile vazi ambalo analitaka kwako zaidi. Akasema walibasu taqwa dhalika khair, lakini nguo au vazi la uchamungu hilo ndiyo bora. Na uchamungu Muislamu haupatikani illa katika moyo. Imani haipatikani illa katika huu moyo. Ndio maana akamalizia Subhanahu wa Ta'ala hii, dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Hizo ni katika ishara za Mwenyezi Mungu ili wapate kukumbuka. Sasa angalia Muislamu, kumbe kuna mavazi mawili, vazi la mwili na vazi la. Tukimwona mtu ndugu zangu Waislamu barabarani anatembea bila nguo, tunasema huyu ni mwenda wa zimu. Kumbe vile vile waliokuwa wamebeba katika mili yao nyoyo, lakini nyoyo hizo hawajazivisha vazi lake, kwa sababu Allah ameupa moyo vazi ambao ni nini? Ucha Mungu, imani. Yule mtu ambaye hajauvalisha moyo wake vazi lake ni sawa sawa na yule anayetembea, lakini huyu mwenda wazimu wa akili, huyu mwenda wazimu wa ucha Mungu na imani. Hajaustiri moyo wake kwa kile ile sitra anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auvishe moyo wake. Ndio maana mshairi akasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Kama mtu hajavaa vazi la uchamungu, libasan min at-taqwa, vazi la uchamungu, basi atagaragara bila nguo hata kama amevaa nguo. Wa khairu libasi taqwa libasu almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Na vazi bora la mtu ni vazi la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hana khairi kabisa aliko.